Ninawashukuru watu wote ambao Mungu anawaongoza kunitazama, wale watu ambao wengi Roho Mtakatifu anawasukuma kwenye kuangalia video zangu, hivyo na kila sababu za kuwashukuru. Lakini pia ni kwa sababu wakati wenu wa kukombolewa sasa unakaribia. Nashukuru kwa sababu Roho Mtakatifu anagonga hodi kwenye malango yenu. Ikiwa Mungu Mtakatifu, Mungu uliyetoa wana wa Israeli Misri, Mungu wa Musa, Mungu wa Yakobo, basi ukawalinde wanao wanaonitazama sasa. Leo Roho wa Bwana ameniongoza nianze sadaka. Roho wa Bwana ameniongoza nianze sadaka kwa sababu sadaka ndiyo mahali watu wanapokosea. Sadaka ndiyo mahali ambapo watu wanapokosea. Unajua mpendwa, nataka niongee na wewe leo kitu kimoja, ya kwamba unapoiona sadaka ina aina nyingi sana ukizungumzia neno sadaka. Kwa hiyo mpendwa, kama unakula, unalala vizuri, usitamani kabisa maisha ya kitajiri, usitamani kumiliki fedha nyingi sana, kwa sababu hizo fedha nyingi unazozitaka lazima zitakuwa na damu ya wana kondoo. Haleluya! Fedha hizo unazozitaka wewe leo zitakuwa na damu ya wana kondoo. Hizo fedha mpaka Mungu alizikataa, akasema hapana, siwezi kupokea fedha za namna hiyo. Pesa za Kaini siwezi kuzipokea. Hivyo leo nilikuwa naomba Roho Mtakatifu amenifunulia juu ya sadaka za namna hivyo. Unakuta mtu yumo kanisani au yuko ibadani au anaabudu kwenye kanisa hilo na ni tajiri mkubwa. Akija kanisani kwako anapaki nje gari, mke wake gari, watoto gari, lakini unakuta pesa zake ni za damu za wana kondoo. Nataka nikwambie kitu kimoja kwamba hakuna kitu kinachouma juu ya hiyo fedha unayoiona ambayo leo unaenda kuitolea sadaka. Roho inauma sana, roho inauma sana. Hivyo nataka nikusihi, nikwambia kwamba amini, amini nakwambia, nyumba unazoziona nyingi zimejengwa kwa damu ya wana kondoo. Na kusihi na kukuamini ya kuwa Wewe huwezi kuwa miongoni mwao. Hivyo nataka nikwambie kitu kimoja, ya kwamba pesa ya halali ndiyo pesa ya kutoa sadaka. Endelea kunifuatilia, iko siku nitakuletea ushuhuda wa Mungu. Mungu bado hajanipa kibali. Endelea kupiga hatua na mimi, iko sana siku nitakuletea ushuhuda. Pale ambapo Mungu atakapokuwa amenipa kibali cha kukuletea ushuhuda, ndipo utakapoamini kwamba pesa unayoiona nyingi ni pesa ya damu. Sikwambii uamini sana, sikwambii uamini sana juu ya ushuhuda ambao nitakaokuletea, lakini nakusihi mtafute Mungu wa kweli, alafu Mungu wa kweli atakuletea pesa ya haki ambayo imetajwa mpaka kwenye Biblia kwamba nitoleeni sadaka. Tutaenda kusikia juu ya Mungu alivyosema kwenye sadaka ya kwamba na sadaka zilizojaa damu za wana kondoo kwake yeye hazitaki. Some Isaya sura ya kwanza mstari wa 11.
Ndio.
Nisomee.
Inasema, huu wingi wa sadaka zenu
Inasema, huu wingi wa sadaka zenu
mnazonitolea una faida gani?
Huu wingi wa sadaka zenu mnazonitolea una faida gani?
Asema Bwana.
Asema Bwana wa majeshi.
Nimejaa mafuta ya kafara za kondoo waume.
Haleluya.
Amen.
Imejaa sadaka za kafara na kondoo za waume zenu
Na mafuta ya wanyama walionona.
na mafuta ya wanyama walionona.
Nami sifurahii damu ya ng'ombe
Nami sifurahii damu ya ng'ombe
wala ya wanakondoo wala ya mbuzi waume.
wala ya wanakondoo wala ya mbuzi ya waume. Haleluya.
Amina.
Uliwahi kusikia wapi mbuzi akawa na mume? Yaani akawa ana waume mbuzi. Mungu anapotaka kuzungumza na wewe mpendwa, huwa haendi direct.